Ninawashukuru kwamba mmetupokea vizuri. Ninyi pale kaeni kimya basi, tukiondoka mtapiga kelele. Nimesimama hapa mimi kuwashukuru kwa jinsi wananchi wa Buseresere Katoro mnavyoshirikiana na serikali. Tumetoka mbali. Mimi Katoro na Buseresere ninaifahamu. Hata hii barabara haikuwepo. Huu umeme haukuwepo. Hata mtandao wa simu hapa haukuwepo miaka ya nyuma. Hata vile visima vya maji ambavyo vinatoatoa maji havikuwepo. Hata hizi barabara za mitaa ambazo zinapangwa hazikuwepo. Hata barabara la kwenda Mlanda mpaka kule Kibumba halikuwepo. Hata nyumba hizi zote na benki ya Azania haikuwepo. Hata kituo cha polisi cha Katoro hakikuwepo. Hata kituo cha polisi cha Buseresere hakikuwepo. Hata nyumba nzuri hivi zimesambaa mlima mzima hazikuwepo. Mpaka kwenye daraja la Iparamasa halikuwepo. Buseresere Katoro oye! Kwa hiyo eneo hili ninalifahamu ndugu zangu. Ndio maana nimesimama hapa kuwapongeza kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya katika miji yenu. Hongereni sana. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kushirikiana na serikali. Swala la maji mniachie. Ninafahamu mji wa Buseresere na Katoro una idadi kubwa ya watu. Sifahamu idadi ya sasa hivi, lakini kwenye miaka karibu 20 iliyopita idadi ya wananchi hapa walikuwa karibu 200,000, wakati wilaya ya Tanga moja huko wilaya ya Pangani ilikuwa na watu 49,000. Kwa hiyo leo inawezekana hapa wameshafika hata 300,000 au 400,000, inawezekana hata 500,000. Tutakapofanya sensa tutajua, lakini ukishaona maendeleo haya, ukishaona biashara inayofanyika hapa, ukishaona biashara ya dhahabu inayofanyika hapa na ya mazao, unajua kabisa huu mji unatakiwa uwe na hadhi yake tofauti na ilivyo sasa hivi. Na ndiyo maana nimewaahidi ndugu zangu, nafahamu siku za nyuma palikuwa na mabishano, hospitali ya wilaya inajengwa wapi? Inajengwa Nzera au inajengwa Katoro Buseresere? Nataka nilimalize hili la mabishano. Kata ya Katoro na kata ya Buseresere, kaeni, tafuteni eneo. Magonjwa hayana mpaka. Ni kama hapa hamna mpaka. Urutwa gwankema kwenga Katoro ukajinga ubujiko ukalala Buseresere. Nasema uongo? Nasema uongo? Dere mbabatogo bane. Hapa pote ni mji mmoja. Wapo watu waliojenga nyumba hapa kwenye mpaka. Watoto wanalala Buseresere, mama analala Katoro. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo kwa pamoja, kwa maendeleo haya mnayoyafanya, kaeni viongozi wa Katoro na Buseresere, madiwani, wabunge, serikali ya kijiji, mchague eneo. Nitawatafutia shilingi milioni 1,500 zijenge hospitali ya wilaya. Zijenge hospitali ya nini? Ya wilaya. Hivi vituo vya afya vitaendelea kuwepo, lakini na mimi nawatafutia milioni 1,500 mjenge hospitali kubwa ya wilaya. Watu wa hapa, idadi ya watu wa hapa wanazidi wilaya nyingi sana. Huu mji ni mkubwa, na ndiyo maana nawapongeza. Swala la maji nimesema mniachie, tuangalie namna ya kupata jawabu la kudumu kwa ajili ya maji katika eneo hili. Changamoto zipo nyingi. Swala la umeme, ninafurahi kwamba umeme unatawanywa katika maeneo mbalimbali. Utatawanywa tu katika maeneo mengi. Ninachowaomba ndugu zangu wa Katoro Buseresere, ninyi hapa ni wafanyabiashara pia wa dhahabu. Ninawaomba sana, tumefanya mabadiliko makubwa katika zao la dhahabu. Tumepunguza kodi nyingi kwenye dhahabu. Ninaomba wafanyabiashara, mnapofanya biashara ya dhahabu, msiwauzie walanguzi.
Nendeni mkauze kwenye masoko halali. Ukiwa na dhahabu yako peleka tu, utapewa hela hapo hapo. Na hapa Geita kuna soko na inawezekana na hapa lingine, si ndio? Kauzeni kwenye masoko ya serikali. Mnapofanya hivyo, hii dhahabu inapokuja kuuzwa nje, hizo ndizo fedha zinatengeneza mabarabara, hizo ndizo fedha zinajenga hospitali, hizi ndizo fedha zinaleta umeme, hizi ndizo fedha zinatoa huduma kwa wananchi. Ninawaomba sana, unapopata dhahabu yako hela, nenda ukauze kwenye masoko ya serikali. Utalipwa hela yako bei nzuri, lakini na serikali itafaidika na itajua kwamba tuna dhahabu kiasi fulani kutoka Katoro, kutoka Geita, kutoka Buseresere. Ninaomba hili mlizingatie, kwa sababu kodi kwenye dhahabu tumezifuta nyingi, zimeshuka chini kwa ajili ya kuwanufaisha wachimbaji. Ninawaomba la pili, kwa wale wanaochimba dhahabu na kuoshea mercury, ile mercury msiielekeze kwenye maji au kwenye mito, muioshee pembeni mwa mto. Inapoingia kwenye mto inaleta madhara makubwa kwa wananchi wanaotumia hayo maji, ikiwa ni pamoja na kansa. Wananchi wanaopata kansa katika Tanzania wengi wanatoka kanda ya Ziwa. Na leo ninakwenda kuzindua kituo cha kansa pale Bugando. Zaidi ya 50% ya watu wanaopata kansa wanatoka kanda ya Ziwa. Inawezekana sababu mojawapo ni pamoja na yale madini, ile mercury inapooshwa na kuingia kwenye mito yetu na tunainywa, na yale yanajulikana kwa Kiingereza au kwa Kisukuma wanaita heavy metal na wanaita carcinogenic compound. Maana yake ni metal au chuma au nini mtahitaje inayoambukiza kansa. Hili nataka niwaeleze ndugu zangu, kwa sababu haya pia ni madhara yetu sisi yote. Nawapongeza pia kwa biashara mnayofanya hapa. Hili swala la ombi la kituo cha polisi kuwatafutia gari nitalibeba, lakini siamini kama kuna gari ambalo lina halikimbii, basikeli inakimbia zaidi ya gari. Hapa mheshimiwa diwani umechomekea tu, lakini ninatambua umuhimu wa kuwa na gari hapa. Linaweza likawa linatumika kituo cha polisi cha Buseresere, linatumika kwenye kituo cha polisi cha Katoro, wote wanashare. Nitaliangalia hilo gari lipatikane ili liweze kusimamia hapa. Kikubwa kingine ndugu zangu, mimi ni kuwapongeza tu, ninawapenda. Unene hongweno yoto aka Magufuli, sitawatupa, nitaendelea kuwapenda. Muendelee kushirikiana na viongozi wenu. Mmewaona madiwani wenu wanawawakilisha vizuri, wabunge wenu wanawawakilisha vizuri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na watendaji wengine, shirikianeni nao katika kuleta maendeleo. Tunahitaji maendeleo katika maeneo yetu, na maendeleo haya mlioyapata ni product ya viongozi hawa ambao wananisaidia vizuri sana. Mnapoona shule inapandishwa inakuwa high school, ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na viongozi mlionao. Endeleeni kuchapa kazi. Ni kweli kweli kabisa, nasema kwa dhati, Katoro na Buseresere ninaibeba katika mawazo yangu. Mnastahili kuwa zaidi ya kata, mnastahili kwenda juu zaidi. Najua mmenielewa. La mwisho, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Chagueni viongozi wazuri, msichague viongozi wanaowapa rushwa. Ninahitaji viongozi wazuri watakaoendelea kuliendeleza taifa hili, ikiwa ni pamoja na Buseresere na Katoro. Mkikosea kuchagua, madhara yake ni makubwa. Chagueni viongozi wazuri.
Mkasimame imara katika kuchagua viongozi ambao mnafikiri wataweza kunisaidia pia na kunishauri vizuri. La mwisho kabisa, ninawaomba ndugu zangu, mdumishe amani. Amani ya Tanzania ni muhimu kuliko kitu kingine. Mkaijenge Tanzania katika amani. Ninajua hapa Buseresere makabila yote yako hapa. Nikisema Mwakeye ni hawapo wa kujibu. Mwakeye na Kavubu Mrakome wapo. Nikisema Yaoreangima wapo Wajaruo. Nikisema Manganambuya wapo. Nikisema Bwachamawe wapo. Nikisema Kampiro Bwachasugu wapo. Nikisema Mwadera Baba Eminza wapo. Nikisema Sura Rugaba Sura Chombeka wapo. Nikisema Sura wapo. Nikisema Kamwene wapo. Hakuna Wahehe hapa? Wapo. Wagogo wapo. Lakini na dini zote ziko hapa. Kajengeni hiyo nidhamu ya kujenga umoja wa Watanzania. Hii ndiyo sifa kubwa tuliyoachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kujenga amani ya Watanzania. Ninawaomba ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu, mkaidumishe hii amani. Kamwe msikubali mtu yoyote wa kuwabadilisha na kuwatofautisha katika mawazo yenu. Miaka ya nyuma hapa Buseresere Katoro palitokea mpaka mauaji, mkibishania tu kuchinja nyama. Ninashukuru kwamba mliyamaliza yale. Amani ni kitu muhimu sana katika nchi hii. Dumisheni amani kwa ajili ya kuitunza Tanzania yetu. Ndugu zangu wa Katoro na Buseresere, ninawashukuru waheshimiwa wabunge, nawashukuru waheshimiwa madiwani, nawashukuru wakuu wa wilaya ya upande huku na upande huu. Nawashukuru viongozi wengine, wenye viti wa kanseli, wakurugenzi, endeleeni kuchapa kazi. Nataka niwaahidi mimi serikali ninayoiongoza iko pamoja na Watanzania wote. Najua yako mabarabara mengi yametajwa, kuna barabara la kutoka hapa kwenda hivi, kuna barabara la kwenda hivi, ninayajua. Lakini tunaanza na barabara kuu kwanza, trunk road. Tunakuja na regional road, baadaye tunakuja na district road. Kwa hiyo wabunge wenu kila siku wanazungumza haya na tunayaendelea kuyashughulikia. Lakini pia tunahitaji kutengeneza na barabara za wenzetu pia. Kutoka Nyakanazi hadi Kigoma hakuna lami na ni barabara kuu. Tumeweka fedha pale kwa ajili ya kwanza kuijenga na barabara nyingine ndogo ndogo zilizomo. Napenda niwapongeze watu wa misitu. Nimeona miti iliyopandwa eneo lile, pameanza kupendeza. Naomba idara ya misitu Tanzania na wale wanaoshughulikia misitu katika mkoa huu wa Geita tuwapongeze. Panapokuwa na miti, mvua zinanyesha. Mvua zitanyesha kwa sababu tutakuwa na miti. Nawapongeza sana. Lakini ninajua pia wananchi mnahitaji eneo kwa ajili ya kulima. Nasema uongo? Lile nalo tutalishughulikia kadiri ya uwezo utakavyokwenda. Ndugu zangu wa Katoro na Buseresere, nawashukuru. Naomba mniruhusu niendelee na ratiba nyingine. Mungu awabariki sana. Katoro oye! Hebu tunyoshe mikono tushangilie Katoro na Buseresere. Ale Serema! Ale Serema! Serema Serema! Ale Serema! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante. Mabeja sana, mabeja, mabeja, mabeja.